Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Karibu katika somo letu katika muda huu mzuri ambapo tunaenda kuangalia faida ama umuhimu wa Roho Mtakatifu katika maisha ya watakatifu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nimesema watakatifu wa Mungu? Mtakatifu wa Mungu maana yake mwenye uwezo wa kupokea nguvu hizi za Roho Mtakatifu ni lazima ametakaswa ama ameoshwa na damu ya Yesu, damu ya mwana kondoo, kwa maana ya kwamba amemkabidhi maisha yake Yesu Kristo ili aweze kuyaongoza. Yaani amemkiri Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Roho Mtakatifu anatoka katika Utatu Mtakatifu wa Mungu. Yaani kuna Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunapozungumzia Roho Mtakatifu tunamaanisha nguvu ya Mungu ambayo inatenda kazi ndani ya maisha ya waaminio, yaani ndani ya maisha ya watakatifu wa Mungu. Zifuatazo ni baadhi ya faida za Roho Mtakatifu katika maisha ya waaminio. Bwana Yesu asifiwe. Faida namba moja, hutusaidia katika kulitangaza neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Roho Mtakatifu ni nguvu ambayo hutusaidia, yani hutukampani katika roho zetu ili tuweze kuwa na ujasiri katika kulitangaza neno la Mungu. Ukiwa na Roho Mtakatifu huwezi ukaona aibu katika kutangaza neno la Mungu, kwa sababu Roho Mtakatifu akiwa ndani yako, maana yake anakupa nguvu ambayo itakuwezesha wewe kufanya mambo makubwa katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Tukiangalia katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8, Biblia inasema, Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema, lakini mtapokea nguvu atakaposhuka juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Yudea, yani Yuda yote, Samaria na hata mwisho wa nchi au mwisho wa dunia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndiye ambaye hutupa nguvu za kuweza kulitangaza neno la Mungu na watu wakapokea wokovu, watu wakaokolewa kutoka katika maisha maovu. Haleluya. Lakini pia Roho Mtakatifu hutusaidia wakati wa kuomba. Maana yake maombi ni mawasiliano kati ya mwanadamu na Mungu yenye malengo ya kutoa ujumbe kwa mwanadamu kumpelekea Mungu. Maana yake unawasilisha mahitaji yako kumpelekea Mungu. Au wakati mwingine unaweza ukawa na shukrani unazihitaji kumpelekea Mungu, na hapo pia unaweza ukaziwasilisha kwa njia ya maombi. Sasa ili maombi hayo yafike katika hali nzuri, maana yake unahitaji kiunganishi ambacho ni Roho Mtakatifu, kwa sababu ya ubinadamu wetu. Wakati mwingine sisi binadamu tu wadhaifu kutokana na mazingira mbalimbali ya kimaisha, lakini kwa sababu Roho Mtakatifu yuko katikati yetu, basi hupokea maombi yetu na kuyapeleka mbele za Mungu. Unaweza kuona katika kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 26 mpaka 27. Biblia inasema, na vivyo hivyo Roho naye hutusaidia katika udhaifu wetu, maana hatujui tunaloomba kama inavyopaswa, lakini Roho mwenyewe hutusaidia kuomba kwa kuugua kwa maneno yasiyoweza kutamkika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo umeweza kuona kwamba kama binadamu hatuna uwezo mkubwa wa kuweza kuwasilisha mahitaji yetu. Kwa sababu Roho Mtakatifu yuko ndani ya maisha yetu, basi hutusaidia kuomba, kuyachukua mahitaji yetu na kuyapeleka mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini pia faida nyingine ama umuhimu mwingine wa Roho Mtakatifu, huweka karama ndani yetu. Roho Mtakatifu huweka karama na vipawa ndani ya maisha yetu. Kwa hiyo tunatambua ya kwamba Roho Mtakatifu anapokuwa ndani yetu tunapata watumishi wa aina mbalimbali ndani ya kanisa. Unaweza tukaona katika kitabu Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kaona katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 12 mstari wa 4 mpaka wa 11. Biblia inasema, lakini kuna tofauti za karama, lakini Roho ni yule yule, na kuna tofauti za huduma, lakini Bwana ni yule yule, na kuna tofauti ya matendo, lakini Mungu ni yule yule anayefanya yote katika yote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo napata karama mbalimbali ndani ya kanisa kupitia huyu Roho Mtakatifu. Lakini pia faida nyingine ya Roho Mtakatifu tunapata matunda ya Roho ambayo ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, wema, uaminifu, upole kiasi. Kwa hiyo unapokuwa na Roho Mtakatifu ndani yetu, maana yake tunakuwa na matunda yale ya Roho Mtakatifu. Tunaweza kuona katika kitabu cha Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22 mpaka 23, Biblia inasema, lakini matunda ya Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, wema, uaminifu, upole kiasi. Hakuna sheria iliyo kinyume na mambo kama hayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anapokuwa ndani yetu, faida tunapata ni kuwa na matunda haya ya Roho Mtakatifu. Unapookoka ukampokea Yesu, tunatazamia wewe utakuwa ni mtu mwenye upendo, mtu mwenye furaha, mtu mwenye amani, mtu mvumilivu, mtu mwema na mtu mwenye uaminifu na pia mpole na kiasi. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ni matunda ya Roho Mtakatifu ambayo tunategemea kuyaona katika maisha ya mtu ambaye amempokea Roho Mtakatifu. Lakini pia faida nyingine ya Roho Mtakatifu ni mwalimu. Ni mwalimu, hutufundisha kuyatenda yote ambayo tunastahili kuyafanya kama wana wa Mungu. Roho Mtakatifu ni mwalimu, hutuongoza, hutuelekeza kufanya yale yote ambayo yanatupasa kufanya kama wana wa Mungu. Haleluya. Unaweza kuona katika kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari wa 26, Biblia inasema lakini msaidizi Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, yeye atawafundisha mambo yote na kuwaelekeza katika kila kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hicho kitabu kinatufunulia uhalisia kwamba Roho Mtakatifu ni mwalimu na kiongozi katika maisha yetu. Kwa hiyo kitu chochote ambacho tunahitaji kukifanya, tunamhitaji Roho Mtakatifu ili atupeleke katika mapenzi ya Mungu. Yoyote tunayoyafanya tuyafanye katika mapenzi ya Mungu. Katika wakati huu ni kusihi mtu wa Mungu, mhitaji na mtake Roho Mtakatifu. Mhitaji na mtake Roho Mtakatifu ili aweze kuyaongoza maisha yako. Na nina uhakika kwamba hautabaki kama ulivyokuwa. Ninaamini kwamba Roho Mtakatifu akiwa ndani yako utakuwa na nguvu za kimungu, utakuwa ni jasiri katika kimungu. Hautaogopa kufanya lolote ambalo liko sawasawa na mapenzi ya Mungu, bali utalifanya katika ujasiri wote. Lakini hatua ya kwanza ya kumpokea Roho Mtakatifu ni lazima kwanza ujiunganishe na toba ya kweli ya Yesu Kristo. Yaani umpokee Yesu Kristo. Yesu Kristo, ukiri kwamba, uamini kwamba yeye alikufa msalabani na siku ya tatu akafufuka na sasa yupo mkono wa kiume wa Mungu Baba na yuko hai. Mpokee Yesu, amini kwamba yeye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Baada ya kuamini, ubatizwe. Baada ya kubatizwa, manake kubatizwa ni kuzika utu wa kale na kufufuka pamoja na Yesu Kristo. Manake tunazika dhambi za asili, dhambi ambazo ulizitenda na ambazo hukutenda. Kwa maana kwamba kuna dhambi ambazo ulidhirisi kutoka kwa Adam, kutoka kwa wazazi wetu wa mwanzo. Dhambi hizo ili kuziondoa kabisa hauna budi ubatizwe ili kuziondoa dhambi hizo. Baada ya kuziondoa dhambi hizo, basi utakuwa na maombi maalum kwa ajili ya kumhitaji Roho Mtakatifu awe ndani ya maisha yako. Ukishamhitaji Roho Mtakatifu awe ndani ya maisha yako, maana yake yeye atakuongoza na utakuwa ni mtu mwenye faida kabisa ndani ya kanisa na ndani ya maisha ya jamii, kisha ndani ya taifa kwa ujumla na hata Dunia nzima wewe utakuwa ni mtu muhimu na mwenye maana zaidi katika maisha yetu. Mungu akubariki sana sana. Naomba nikuombee. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mnazareti uliye hai, ninayo kila sababu ya kutukuza na kulibariki jina lako kwa sababu ya ukuu wako, nguvu na matendo yako makubwa ambayo unayatenda katika maisha yetu. Sante kwa sababu ya ndugu huyu ambaye amesikia neno hili. Ninaomba Bwana akalifanyie kazi na likatue, likamee katika udongo mzuri, likastawi, ili likafanye, likalete faida ndani ya maisha yake. Naomba mwongozo wako Yesu Kristo kamhudumie. Anahitaji kupokea wewe Yesu Kristo ili apokee nguvu za Roho wako Mtakatifu. Bwana, naomba ukamtendee kwa sababu najua una makusudi mapana ndani ya maisha yake. Yesu mtendee, Yesu mhudumie, Yesu mfanyie, kwa sababu wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Na hakika Bwana, katika ulimwengu ujao ataurithi pamoja nasi na pamoja na watakatifu wote, kiongozi wetu akiwa ni Yesu Kristo Mnazareti aliye hai. Sante Mungu kwa Bwana utamhudumia, utashughulikia maisha yake, ya ndugu zake na maisha ya jamii yake kwa ujumla. Sante Bwana kwa kutakuwa pamoja naye. Matamia mlinde, mwepushe na hila na nguvu zote za shetani zishindwe kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mweke mbali na magonjwa, mweke mbali na chuki, mweke mbali na laana, mweke mbali na matendo maovu kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo Mungu Mnazareti uliye hai. Sante Mungu wa upendo, Mungu wa baraka, Mungu wa miujiza, kwa sababu utatenda katika ndugu huyu. Yote nimeomba ni katika jina la Yesu. Amen. Ndugu ambaye ulikuwa pamoja nami katika wasaa huu, Mungu akubariki sana. Lakini kama una maoni, unahitaji ushauri, maombi na maombezi, usisite kuwasiliana nami kwa simu nambari 07866142 mwisho 10, na namba hiyo unaweza kuitumia WhatsApp kama kutuma ujumbe mfupi, lakini pia unaweza kutumia ujumbe mfupi kwa njia ya kawaida ama ukapiga moja kwa moja kwa simu ya kawaida. Mungu akubariki sana. Mimi ninaitwa Mwalimu Amos Leonard, ubarikiwe sana sana. Amen.